Uganga upo? Waulize wakaazi wa eneo la Kiembeni katika kaunti ya Mombasa ambao waliamua kutafuta huduma za mganga huyu anayejiita Daktari Kimbunga kutoka eneo la Tiwi, kaunti ya Kwale, ili awaondolee masaibu ya ganga ganga za mganga mwingine anayedaiwa kuwazuia kuendelea maishani. Kimbunga aliwasili hapa tayari na vifaa vyake, akala mayai mabichi, chumvi na vitu vingine kama matayarisho ya kazi hii. Na baada ya muda mfupi akaondoa shimoni vitu vinavyodaiwa kuwa vilizikwa hapa na mganga mwingine. Kwa wakati mmoja, mmoja wao akizimia wakiwa kazini, labda ishara ya kazi kubwa ya kugangua kama wanavyodai.
Usiku yani unalala, ha? Unaota ndoto ambayo yani wewe yani hujaiota maishani mwako, ha? Unaota wewe unafukuza na mapanga mbio, mara unaona wewe bwana kuna watu wamebeba jeneza wanakuja usoni mwako.
Niliulizwa na mwenzangu, mbona umenyolewa? Nikiangalia nywele ni kubwa, lakini kuna kipara katikati. Sasa mimi nilichukulia ile mikojo iliponimwagikia, kwa kweli nywele hazikumea kwa miaka mingapi? Mitatu. Na wakati tulipokuja ikawa kama hivi na ikatopolewa wazi kuwa watu wanaofanya hivi na hivi. Tangu siku hiyo nywele zangu zilimea.
Gharama ya ganga hizi ni jumla ya shilingi 60,000.
Kama mpiga vita uchawi, nilivumbua kwamba nikienda na jeneza, nikiwa ndani ya jeneza, huenda nikarudi nikiwa mzima na miguu yangu. Kwa hivyo ni uwanga, wamefanya uwanga na mimi naenda vile vile kiwanga. Wametarajia mimi niende nikuwe nimebebwa, naenda na jeneza ili nirudi mzima mimi.
Ndizo ganga ganga zinazodaiwa kuwatoa wakazi wa Kiembeni kifungoni. Chris Oyer, QTV.